Kutoka kwa kitabu cha Wakorintho, waraka kwa Wakorintho wa pili. Haleluya, haleluya. Second Corinthians, nataka nisome kifungu cha 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Second Corinthians, nataka nisome kifungu cha 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7, kisha tutakuwa na machache ya kuweza kuongea. Second Corinthians, the book of Second Corinthians chapter 8 verses 1 to 7. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Nasema tena, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu. Twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuhudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, na kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwonya Tito waitimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo pate wingi wa neema hii pia. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba kupitia kwa maandiko haya kanene na maisha yetu, kanene makusudi yako juu ya maisha yetu ambao umeandaa kwa ajili yetu siku hii ya leo na siku zijazo. Naomba masikio iliyo wazi, tunaomba ufunuo, naomba neno lako ambao ulisema alitatoka bure ikapate nafasi ndani yetu na kuzaa matunda ya kuleta sifa na utukufu kwa jina lako. Uinuliwe siku zote na utukuzwe milele na milele. Tunafunikisha sehemu hii ya ibada na damu ya Yesu. Tawale madhabahu haya, tawale usemi na masikio na kila kitu ambacho tunaenda kutendeka mchana huu wa leo. Uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Kama vile ambavyo tumesoma leo, nataka nikaweze kuzungumza machache juu ya kutoa, juu ya kutoa. Wale ambao tumekuwa tunaendelea pamoja kwenye ibada, kuna mafundisho ya mfululizo ambao ninaendesha, lakini nimeacha leo nikaweze kuzungumza juu ya kutoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara kwa mara kanisa la Yesu Kristo imekuwa ikihusika na mambo ya kutoa kwa pamoja. Kisoma maandiko tangu pale katika Matendo ya Mitume kuanzia kifungu cha pili ukiendelea, kaona watu walishiriki pamoja na wengine wakatoa vitu vyao na wakaendelea na kutoa mpaka siku ya leo. Watu wa Mungu hutoa, wanatoa vitu vyao kwa ajili ya kusudi la Mungu na kwa ajili pia ya kuweza kuhudumiana wao kwa wao. Kuna maandiko yanazungumza Juu ya kanisa wakati wa Peter, ya kwamba watu waliuza vitu vyao na wakaleta pesa katika miguu ya mitume, wakawagawia wale ambao walikuwa wako na shida. Na hapa mahali tumesoma tunaona Paulo akiongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu na kusukumwa ndani ya moyo wake akaweze kuchangisha nguo na vitu ambavyo vilikuwa viende kusaidia kanisa lilio Yerusalemu, kanisa la kwanza lile lililokuwa kule Yerusalemu. Na alifanya hivi kwa sababu wakati huo ulikuwa ni wakati wa mateso mengi. Baada ya Yesu kuondoka, kanisa ilipitia kipindi cha mateso, ile kwa Kiingereza tunaita persecution, na ilikuwa ni mateso ya namna hii. Wale walikuwa wameajiriwa kwa sababu ya ile ushuhuda wao wa wokovu walifukuzwa kazi, wakaachishwa kazi, na kukawa kuna shida nyingi. Wale waliokuwa wamekodisha manyumba wakawa hawana pesa ya kulipa nyumba. Wale walikuwa na watoto shuleni wakawa hawawezi kusomesha watoto wao, na pia wakawa hawana nguo za kuvaa, hawana chakula, kwa kuna shida, na ikawa ni shida mingi ambayo ilikuwa ina impact kanisa la wakati huo. Na Paulo akaguswa na akaongozwa yale makanisa alikuwa amehusika kuweza kuitisha msaada, ili wakikusanya pamoja wapelekee wapendwa waliokuwa wanatatizika kule Yerusalemu. Na hapa kuna kanisa moja ambao limepeana mfano ya kule Ugiriki, Makedonia. Makedonia iko kule Ugiriki katika sehemu za juu. Ikawa ni kanisa pia imepitia changamoto cha persecution, wameteswa sana na kumekuwa na siasa mbaya, nchi imeharibika, na kukawa wao wanaishi hali ya umaskini, wako ile ile chini kabisa. Na Paulo kwa maamuzi yake akaona ya kwamba ili kanisa lilio na shida namna hii, sitaiomba msaada, sitaomba msaada, nitaomba yale makanisa ambayo hayapitii changamoto nyingi. Na maandiko inasema wale wa Makedonia, wale wa kanisa lilio Makedonia walipopata habari ya kwamba kuna huduma inaendelea ya kukusanya vitu kwa sababu ya kwenda kusaidia ndugu walio kule Yerusalemu, maandiko inasema waliamua wao washiriki wakiwa na hali hiyo ya umaskini na wakiwa na shida ambazo walikuwa nazo, wakataka wao wenyewe kuweza kushiriki, wakataka wao wenyewe kuweza kutoa kutokana na umaskini wao. Na Paulo anasema ya kwamba walimsihi, wakalazimisha, yaani walisukuma Paulo mpaka akubali apokee zawadi zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitamani pia washiriki neema ya kutoa na pia na neema ya kupokea baraka ambazo zinatokana na kutoa. Hawakutaka kuachwa kwa sababu ya mambo vile ambavyo yalivyokuwa pale chini, walitamani kutoa. Na maandiko inasema hivi katika mstari wa 5, ile ambao iliwasukuma na kuwawezesha kutoa. Kuna mambo matatu ambayo yameandikwa hapo kwa hiyo mstari wa 5. Jambo la kwanza limeandikwa pale ni kwamba wao wenyewe kwanza walitoa nafsi zao kwa Kristo, wakatoa nafsi zao kwa Kristo. Ukiwa umetoa nafsi yako kwa Kristo, unakuwa umetoa kila kitu, unatoa kila kitu ambacho kinaweza kutajwa na wewe, kwa sababu umetoa nafsi yako. Nafsi yako ndio inasababisha wewe uishi, ndio inakupatia uzima ulio nao. Na kama umepeana hiyo nafsi yako kwa Kristo, basi ijapokuwa udanganyifu wa shetani uinuke, wewe umeshatoa kila kitu ambacho kinatajwa na wewe, na umeshatoa kila hali yoyote Ajili ya Kristo. Na hivyo ndivyo ambavyo walifanya. Walifanya kutoa nafsi zao kwanza kwa Kristo. Yaani wakawa sasa wao wamefika mahali ambapo wanajihesabu si kitu, wanajihesabu ni kama hawaishi, wanajihesabu ni kama hata zile walizo nazo hazina maana, si vyao. Kwa sababu gani? Kwa sababu viko ni Kristo mwenyewe amewapa. Na jambo la pili, wakawa wakajitoa kwa mitume, wakawa wamejitoa kusikia na kutii mitume kina Paulo na wale wengine, wakawa wamejitoa waongozwe, wamejitoa wafanye kile ambacho wanastahili kufanya wakiwa wanaongozwa. Na jambo la tatu ambayo imezungumziwa kwa hiyo mstari ni kwamba wao walitamani kutenda mapenzi ya Mungu. Mambo matatu ambao yalikuwa ilisababisha wasukume kabisa kuweza kutoa. Na maandiko inasema ya kwamba walitoa zaidi, walitoa zaidi kuliko vile ambavyo Paulo na wenzake walitarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitoa zaidi ya vile ambavyo walikuwa navyo. Na huwa ninakumbuka kuna fundraising moja niliattend, nikaenda nikiwa nimealikwa na nilienda kama mgeni wa heshima nikibeba kifurushi kizuri. Nakumbuka bahasha yangu ilikuwa ni nzito, ikiwa na kitu kama 10,000. Huko 1996, 97, 98 huko. Nikaenda kwa harambee, nimepewa kiti changu hapo mbele, nikatoa pesa. Sasa na nikasindikiza pesa nzuri, na nikasindikiza pesa nzuri 10,000 na kitu. Haleluya! Nikawa nimejibeba vizuri. Na hiyo ndio harambee huwa ninakumbuka, niliona maajabu ambayo sitawahi sahau. Tukafanya harambee pale, wageni wa heshima, si unajua vile harambee zinapangwa. Nikatoa wageni wa heshima, wakatoa kabisa, wakatoa kile ambacho walileta, wakasindikizwa na kanisa ikatoa na kila mtu akatoa. Nikaona tumetoa sana, tumetoa vizuri, na katika hali hiyo nikaamini ya kwamba sasa tumemaliza fundraising. Kumbe ni kama ndio tumeanza tukiwa tumetoa namna hiyo. Sasa nikasikia sasa tunaingia kwa program ya auction. Hiyo sikuwa ninajua kama kuna kitu inaitwa auction inafanywa kwenye kanisa, na wakasema wataanza na ile kubwa, ile item kubwa. Sasa nikawaza moyoni, hii itatolewa pesa kutoka wapi? Pesa itatoka wapi ya kununua vitu kwa auction? Lakini kuliletwa mbuzi mmoja pale, sijui kama alikuwa ni mbuzi ama ni kondoo mkubwa, akapigiwa pale auction pale, akaenda na 3,000 na kitu, na vitu vikaendelea na kuletwa, vikaendelea na kuletwa. Wamama wakaleta maleso, wamama wakatoa leso zile walikuwa wamevaa, zikapigwa auction. Wakarudia zingine nyumbani, zikaletwa, zikapigwa auction. Ile fundraising ilikuwa ishe kama saa 5, saa 6, ikaendelea bado saa 9, tukawa vitu haviishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vikiisha ndani vinaelewa nyumbani. Mpaka mwisho mchungaji akasimamisha fundraising, watu waende nyumbani. Akasema imetosha. Haleluya! Akasema imetosha, akasema imetosha, na ikatosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na roho imeshuka ya kutoa. Hiyo ni harambee ambayo sitawahi sahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ile hali wale ambao walionekana kama hawana kitu, na ni kule ndani kule katika sehemu za huko Kilifi, huko ndani ndani ndio tulifanya hiyo fundraising, na watu walitoa zaidi ya vile ambavyo tungeweza kutarajia. Kila kitu kikatosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na wale watu, na ndio kitu ambacho kilitendeka katika kanisa la Makedonia. Watu walileta vitu, wakatoa vitu vyao na wakaleta vitu vyao, na mapenzi ya Mungu ikafanyika, kwa sababu ilikuwa ni kwamba watu wanaoteseka kule katika sehemu za Yerusalemu wapate kusaidika, wapate kusaidika. Najua Ya kwamba kitu ambacho tunastahili kila wakati kukumbuka ni kwamba kutoa si kwa sababu ya wingi wa vitu, kutoa si kwa sababu ya wingi wa vitu. Hapa ndio maandiko inatuonyesha kabisa kama walitoa wale wa Makedonia wakiwa na shida, kutoa si kwamba ni wingi wa vitu. Sisi wenyewe huwa tunasema kutoa ni moyo, yaani moyo wako ukiongozwa kutoa, utatoa hata kama hauna vitu vya kutoa. Na ndivyo maandiko inaonyesha hapa ya kwamba vile ambavyo tunajisikia ule wingi tulio nao ama uchache does not dictate how much we can give. Ni neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako, neema ya kutoa, utatoa zaidi ya vile ambavyo unaweza wewe mwenyewe kukusudia. Na jambo la pili ambalo ni muhimu kuelewa, inaangaziwa hapa, ni kwamba kutoa ni lazima uelewe yule ambaye unayemtolea, yule ambaye unayemtolea ama yule ambaye anaosababisha wewe ukaweze kutoa. Maandiko inasema ya kwamba wao walijitoa kwanza kwa Mungu, yaani wakajihesabu ya kwamba wao si kitu, Mungu ndio anastahili hata kile kidogo walicho nacho. Na maandiko inasema walitoa, walielewa. Jambo lingine ambalo ni muhimu ya kutoa ni kwamba haijalishi ni kitu gani ambacho uko nacho, kama kimetoka moyoni. Kuna maandiko inasema hapo hapo kwa hiyo kifungu ya kwamba kama kimetoka moyoni basi kinakubalika. Haijalishi kwamba ni kikubwa, haijalishi kwamba kiko katika wingi. Kwa hivyo mchana wa leo nataka Bwana atusaidie tukaelewe ya kwamba mara kwa mara katika maisha yetu ya kiroho kutoa, tutahusika kutoa. Mambo ya kiungu, mambo ya Mungu yameendelezwa na kutoa. Watu wanakaa na wanatoa, wanafanya mambo yao, wanafanya mambo yao wakiwa na wingi, wakiwa na uchache, wanafanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wanaitikia mwito kutoka na ile mipangilio ambao imeandaliwa. Na wakati ambapo tunatoa, Mungu naye anaachilia neema. Kuna maandiko ukisoma Luka kifungu cha 6 mstari wa 38 inasema peani vitu na nyinyi mtapewa. Wakati ambapo mnapeana, mnaachilia neema ya kupokea. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kanuni, anayepeana naye upewa. Hata kawaida yetu ya hapa mtaani tunaelewa hiyo ya kwamba yule ambaye unamsaidia ukiwa na shida na hitaji, hapo ndio mahali ambapo unaenda na unaomba msaada, unaomba msaada. Nakumbuka siku moja nilifanya kitu kule Nairobi. Kuna wale wanaketi chini mahali wakiombaomba, wale wanaomba. Kuna mmoja alikuwa anampatia pesa kila wakati. Nikipita hivi saa 4, wakati wote tulikuwa na desturi huko miaka ya 80s, tulikuwa na desturi ya saa 4 kupata dakika kama 30 ya kwenda kukunywa chai. Unapata ka nafasi unaenda kunywa chai. Hiyo ndio official, si kupotea ama kutoroka. Nilikuwa ni kitu ambacho kinajulikana. You can go out for briefly for breakfast. Na tukawa tuko na hiyo nafasi tunaenda. Na mahali nilikuwa ninaenda kukunywa chai, kukawa kuna maskini mmoja alikuwa anakaa mahali kwa kona akiomba, na mimi nilikuwa nikipita hapo karibu kila siku nampatia kakitu, patia kakitu. Siku moja nikawa sina pesa na naenda kukunywa chai. Nikasema ai, yule nimempatia siku nyingi, wacha nione kama leo atanipatia kakitu. Haleluya. Kaenda nikamwambia sasa leo sikupatii, niko down. Haleluya. Kwa hivyo wewe ndio utanishughulikia. Na akanipa tu pesa, nikaenda nikakunywa chai, nikawa niko sawa sawa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninampatia. Tukawa tumejenga huo uhusiano wa kupeana, na nikapata siku hiyo watu wakihangaika watafanya nini, nikakawa na maskini mtu ambaye anaketi chini akiomba. Kwa sababu gani? Wakati ambapo tunapeana, tunafungua neema, mlango wa kupokea. Na kanisa la Makedonia.
Lilielewa mambo haya na wakatenda. Kwa hivyo nataka kwamba kutoa sio vile ambavyo unavyojisikia, sio vile ambavyo the things on the ground. Unatoa kwa sababu moyo wako umekuongoza kutoa, na ukikuongoza kutoa utatoa hata kile ambacho hauna utatoa, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jambo lingine la pili ambalo limeangaziwa katika hiyo sehemu tumesoma, iko katika mstari wa pili, ya kwamba kutoa si kuwa na wingi. Kutoa sio kuwa na wingi ndio uweze kutoa. Unaweza kutoa pia ukiwa hauna wingi. Nakumbuka vile Yesu Kristo alizungumza katika kitabu cha Luka kifungu cha pili juu ya yule mama aliyekuwa mjane, yule ambaye alitoa senti mbili na akasimamisha watu kutoa sadaka, akasema mwangalieni huyu ndio ametoa zile nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hivyo kutoa si kwa sababu ya wingi wa zile ambazo uko nazo, ni moyo. Kutoa ni moyo, moyo wako kukuongoza kutoa, utatoa, utatoa na Mungu atakubariki. Kutoa pia si kwa sababu ya kuhesabu watu ama kile ambacho wengine wanafanya. Ni wewe mwenyewe unatoa tu kwa hiari yako, na unatoa kulingana na uwezo wako, na unatoa kile ambacho uko nacho. Wale waliokuwa Makedonia hawakuangalia wakasema, kwa nini tutoe? Na wale walipo kule Filipi hawajapitia kipindi kama sisi, tuache watoe wao wenyewe. Wale walio kule wa sehemu zingine watoe wao, sisi tumepitia kipindi kigumu. Hapana, maandiko inasema walisukuma mpaka wakahakikisha kwamba wameweza kushiriki wao wenyewe na kuweza kutoa. Na jambo lingine ambalo ni muhimu kuelewa ni kwamba kutoa si kulazimishwa, ni maamuzi ya mwenyewe. Haleluya! Kutoa si kulazimishwa, ni maamuzi ya mwenye kutoa. Haleluya! Si kulazimishwa. Nilienda, kuna wakati kule Mombasa tulienda kwa fundraising, ilikuwa ni ya matanga, na nikachukia fundraising sana sana, nikachukia. Na ndio unaona kwa hii kanisa ni ngumu sana kuona fundraising. Wale tulianza na wao wanajua tumefanya fundraising mbili tu peke yake, moja ya kununua uwanja na ingine ya kujenga nyumba ya Mungu. Na yote tulifanya siku moja na kila kitu ikatimia. Lakini mimi si mtu wa fundraising, kufanya fundraising. Na katika hiyo fundraising niliona watu wakiaibishwa sana. Mtu unaambiwa toa tai, ikombolewe, fanya hii, fanya hii. Nikaona kitu ambacho nikasema hata kama ni hivyo, mambo haistahili kufanywa namna hii, na nikachukizwa na hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile mambo ilifanyika pale ambayo ilikuwa haina hekima wala haina utukufu mbele za Mungu. Ni kama kucoax, ni kama kulazimisha, ni kama kufanya tricks, kunyang'anya watu waweze kutoa. Na tangu wakati huo nikawa ni mdhaifu sana juu ya mambo ya kuitisha watu pesa. Kuna wakati tulikuwa na function na tukawa tu raise pesa kule kwa ushirika, tulikuwa na ushirika wa ile Home Bible Church, na siku hiyo kiongozi akachelewa, nikaambiwa wewe ndio kiongozi wa pili, wewe sasa tusaidie, wewe shikilia, itisha pesa. Na nikaitisha pesa, nikawaambia sasa, si mnajua leo tulikuwa tutoe pesa, kila mmoja tumekuja na pesa tulete tuweke hapa, na tukaweka, na tukaweka na tukamaliza. Sasa tukimaliza, tukifika mlangoni, sasa yule kiongozi akakuja akasema turudini. Na tuliporudi nikamwambia vile tumefanya, akasema ngoja ngoja. Akaongea na watu pale, na imagine watu zile pesa walitoa ni zaidi ya zile ambazo nilikuwa nimekusanya zaidi ya mara mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kusukuma, alijua kuongea na wao watoe, akawasukuma na wakatoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndiyo njia mwanadamu ametaka akaweze kupitia. Lakini nataka nikwambia kwamba Paulo aliandikia hao wa Korintho, kisoma kifungu cha 9 hapo mstari wa 9, wa 6 kuendelea, kifungu cha 9, hiyo ndio waraka wa pili, akawaambia kila mtu atoe kulingana na vile ambavyo amekusudia ndani ya moyo wake. Na hiyo ndio kitu ambacho ninapenda, mtu akusudie kutoa ndani ya moyo wake, na akikusudia anatoa. Kwa nini ninaongea mambo haya? Ninaongea kwa sababu tuliahidiana siku ya leo tutaweza kutoa pesa kwa sababu ya project ambao tuko nayo hapa nje, na Bwana naomba akaweze kuongoza kila mmoja wetu bila kusukumwa na lolote, kwa hiari yako wewe mwenyewe, kwa kukusudia wewe mwenyewe kile ambacho unaweza kutoa ukiwa uko nacho na ukiwa hauna, kwa sababu kama kanisa la Makedonia walitoa kwa umaskini wao, sisi ambao tuko hapa si kwamba tuko na wingi, lakini tuko na makusudi ya Mungu kutimiza. Tuko na jambo letu sisi wenyewe kuweza kusimama na kulitenda. Kwa hivyo Bwana atusaidie tukajua ya kwamba ndio mambo ya Mungu lazima afanyike, na wale wanaofanya si lazima wawe wako na wingi, si lazima wawe wako prepared in a certain way. Ni kulingana na moyo wako. Ukielewa ile kusudi, ukielewa kile ambacho unafanya, ukielewa ya kwamba ulivyo navyo si vyako, ukielewa ya kwamba wewe si kwamba unalazimishwa, ni kwa hiari yako. Ukielewa basi unaweza kutoa, na maandiko inasema kile kinatolewa, kile kinatolewa kama kimetoka moyoni, kiwe kimetoka moyoni mwako, kitaridhisha, kitatosheleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kimetoka moyoni mwako. Mimi huwa ninaamini jambo moja, ya kwamba Mungu hawezi kukusanya watu pamoja kama kanisa hili vile tulivyo, na tuwe hatuwezi kutimiza malengo na makusudi yake. Tunaweza kwa sababu gani? Tunaweza kwa sababu anajua uwezo wetu na anajua mahitaji ya kanisa, anajua kuwa amepanga kama nyumbani kwetu kule ambako tunaishi kuna watu ambao tuko kiwango kimoja katika economically, katika mapato tunaishi katika eneo moja, na unakuta nyumba iliyo na watoto wanne wanakula na wanalala. Utakuta katika the same environment nyumba ambayo iko na watoto 10 bado wanakula wanalala, kwa sababu Mungu wetu hawezi kuweka watu pamoja na hawezi kutoshelezea hali na mahitaji ya wale watu ambao wako hapa. Kwa hivyo tuko na mfano wa kanisa la Makedonia, kanisa ambalo lilitoa kutokana na umaskini wao. Wewe hauna vitu lakini unaweza kutoa. Wewe unaweza kuwa na uhitaji lakini unaweza kutoa kama moyo wako tayari umepatia Bwana. Walitoa bila kuangalia wengine. Saa ingine unaweza kusema wacha kanisa lijengwe na mchungaji, wacha lijengwe na wazee wa kanisa, wacha lijengwe na wale ambao wanakaa kama wako na uwezo. Tulisema kwa kanisa hili kila mmoja wetu, chochote kile ambacho tunafanya, hata kama ni kitu gani, tukiamua kufanya, wewe usibaki nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya kama kanisa. Fanya lile ambao tunafanya, shiriki pamoja nasi, tufanye tumalize. Mimi ninaamini hapa Mungu anaweza kuinua mzee mmoja ama mama mmoja ama akabariki mchungaji wenu, na nikafanya yale ambao ninaweza kuwahusisha kuweza kufanya peke yangu, lakini hiyo haistahili namna hiyo, kwa sababu nitakuwa nimewanyima nafasi ya kushiriki kwa neema ya kutoa na kupokea. Nitakuwa nimewakataza na niwamewanyima hiyo, na ndio sababu ninahimiza hata mtoto wa Sunday school, mtoto hata wale ambao ni wa Sunday school wahusike na washiriki. Neema ya Mungu ikiwa iko, kanisa hili imekuwa ni kanisa inayotembea kwa neema nyingi. Hakuna kitu tumeshasema kufanya na tukakosa kufanya. Tangu tulipoanza, neema ya Mungu imekuwa ni nyingi, Bwana amekuwa anatumia watu kutoa. Nakumbuka tulipoanza tukiwa hata tukiwa kwa ile holi ndogo pale, tulikuta hakuna saa, tukauliza saa tutatoa wapi? Na ndugu mmoja sasa ni marehemu, akaenda akalete saa yake, alipewa siku ya harusi, ikanigusa sana, akaitoa kwa ukuta na akaileta kanisani na tukaitumia muda mrefu. Tukaitisha viti, kama tunapata wageni, tukasema wageni wataketia nini kwa ofisi? Sofa seti zikaletwa, meza zikaletwa, hata zingine za kina Mutuku sijui kama bado ziko hapa ama zilirudi ama zilipotea leo wapi. Vimeza vikakuja, viti vikaletwa, sofa seti hizi mnaziona huku. Na nikasema hai, nimefanya nini? Au watu wataketia nini kule nyumbani? Wameleta viti na bado ziko hapa kanisani. Nataka nikwambie hivi, kutoa ni moyo. Haleluya! Kutoa ni moyo, usidanganywe na mtu, si wingi wa vitu, ni moyo. Moyo wako ukikupatia kutoa na ukusukume, utatoa. Haleluya, utatoa, itakuwa zaidi ya vile ambavyo unaweza kufikiria. Haleluya. Kwa hivyo kanisa ya Makedonia ilitoa zaidi na ikatoa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza walipeana mioyo yao. Unajua, ikiwa haujapeana moyo wako utakuwa ni ngumu sana kutoa. Huwezi kutoa ukiwa moyo wako haujaupeana. Lakini wao walianza na mioyo yao wakapeana, wakarudi wakakubali mitume wale wamekuja na habari ya kutoa, wakakubaliana na wao, na kisha wanatambua kile wanafanya ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Haleluya, mapenzi ya Mungu. Na watu wanatoa, watu wakatoa, na Bwana akaendelea na kutukuzwa kupitia kwa kutoa kwao. Amen. Kwa hivyo leo nitawapatia nafasi ya kushiriki kutoa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe kulingana na vile moyo wako utakuelekeza. Hatujawahi lazimisha yeyote kutoa, lakini Bwana ametuwezesha haya mambo yote unayaona tumechanga hivyo. Wengine wanaenda wanafikiria, nasikia lori ya mawe imegoma. Wengine wanakuja wanafanya kazi hii madhabahu na hii kazi tulifanya hapa. Hata wengine ambao si wa kanisa hili walikuja wakafanya kazi, wakabeba mchango huko na mawe na nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kufanya jambo lolote katika nyumba ya Mungu ni wakati wa kupanga. Wale wanajua hivyo wanaelewa, ni kupanga kwa ajili ya makusudi ya Mungu, napanga kwa ajili ya familia. Hivi tulijenga tukasahau mahali tumefika, tukasacrifice na tukasahau. Lakini sasa jengo hili likiwa kesho litaendelea hivyo hivyo, hata watoto wetu na wajukuu watatumia jengo hili. Si mambo inakuanga hivyo? Inakuanga hivyo. Watasema hii ilianzishwa na kina fulani, sasa hawako, alienda. Na kwa sababu ile kanisa, familia zetu zimepona, mambo yetu yamekuwa hivyo. Tunapanga kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba yeye anapanga kila kitu na anaandaa watu. Hivi tulivyo hapa, hatuhitaji mtu yeyote kutoka nje. Sisi tunaweza tukiwa hatuna tamaa. Najua shida inakuwa wakati ambapo tumekuwa na tamaa, familia imekuwa na tamaa, kanisa imekuwa na tamaa, ama kikundi imekuwa na tamaa, na kuwa na tamaa wanakuwa hawawezi kujipanga na kulinda kile ambacho wako nacho. Tukiwa hatuna tamaa, tunaridhisha kila hitaji ambao tuko nao hapa kama kanisa. Kila mmoja wetu moyo wake ukimpa kutoa, kiongoza kutoa. Haleluya, kiongoza kutoa. Mmoja atatoa kwa wingi, mwingine atatoa kwa uchache, na neema ya Mungu inatosha. Haleluya, inatosha. Mimi huwa sina shida ya kutoa. Amen. Nitatoa asubuhi, kwa mchana, kwa jioni, wala hakuna, siwezi pimia Mungu, najua mahali amenitoa. Haleluya, ninajua. Yes, ninajua, kwani sijui? Ninajua. Najua kuna wakati nilikuwa sina kitu hata kidogo, ninajua. Kwa hivyo mahali nimefika naweza kupeana anything na nikawa hata sikumbuki tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaelewa mahali Mungu amenitoa. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa na huna kazi, pengine una kazi, toa.
Usiseme utatoa, toa. Una mapato, toa. Hii kanisa imejengwa. Kuna wakati kulikuwa na mtu mmoja tu hapa kwa hii kanisa alikuwa na mshahara mmoja peke yake, peke yake mmoja. Na tulifanya mambo, si kwamba tuliacha kufanya mambo, tulifanya mpaka leo tunafanya. Si ni sawa? Kwa sababu kutoa ni moyo. Mungu akikuongoza natoa. Amen. Na ukitoa unaendelea na kubarikiwa, naendelea na kuongezewa, kwa sababu anayepeana naye hupewa. Na ukipeana ni kama umepanda. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastes chapter 11 mstari wa kwanza tu unasema, tupa mkate wako kwenye maji mengi. Invest, tupa, weka mahali ambapo mbegu yako itaota. Kwa kazi ya Mungu mbegu yako itaota na itazaa. Kwa Mungu hakuna utasa. Ukipanda kwa kanisa, ukipanda kwa kazi ya Mungu, Mungu naye analeta ongezeko juu ya maisha yako, na unakuta wewe unaendelea. Saa ingine unakaa kama utaanguka, unajikwaa, lakini bado unasimama. Haleluya! Kwa sababu neema ya Mungu kwa inaachiliwa juu ya maisha yako. Amen. Mimi nimejenga makanisa mengi. In fact, kila nimekuwa tangu niokoke, niliokoka nikakuta kanisa inajengwa, nikashiriki kujenga. Kaenda sehemu nyingine inaitwa Mamidi, tukabomoa tukajenga kanisa. Nikatoka nikaenda Nakuru, kaenda tukaanza kujenga. Nikaja Nairobi kule South C, nikaiweka chini ile structure nilikuta hapo, kajenga tena kanisa imesimama na vyuma kama hizi, ukajenga. Na wakati nimekuja hapa bado tunajenga. Mimi najenga, mimi ni mjenzi wa makanisa. Haleluya! Na sichoki na siishiwi, neema bado ni mingi. Haleluya! Nitajenga mpaka Kristo akuje, akituwezesha kuishi miaka hiyo, akuje tarumbeta ikilie ikalie, bado tukiwa tumeshika jiwe la pembeni, jiwe la pembeni tukijenga. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu mahali kulio na kutoa kuna neema pia inaachiliwa kwa ajili ya watu wake. Bwana akusaidie wewe mwenyewe uko hapa, na akufunulie siri ya kutoa, akuwezeshe kutoa, na unapotoa Bwana akaendelee na kukubariki. Kile ambacho unaleta katika nyumba ya Mungu, Bwana akakumbuke, Bwana akareplenish, akakuongezee mapato yako, ukuwe na wingi. Ukisoma hiyo kifungu cha 9, 2 Corinthians chapter 9 hapo mstari wa 8, 9 hapo mstari wa 8 inasema Mungu ako na uwezo wa kupeana kila neema, kila neema watu wawe na wingi, ili waendelee na kupanda, waendelee na kutoa, waendelee na kuvuna. Hapo na uwezo wa kukujaza kila neema. Na maombi yako ni Mungu akujaze kila neema, wewe ambaye ni mtoaji, akujaze kila neema, ukawe na wingi, ukawe wewe unapokea, ukawe wewe na unatoa, unatoa na unapokea na unapokea na unatoa. Akujaze kila neema, uwe na wingi. Your seed let it be multiplied. Naomba Mungu iwe multiplied katika maisha yako. Usiwahi shiwa kwa sababu ulimtolea Mungu. Hapana, usiwahi kwama kwa sababu ulimtolea Mungu. Usiwahi fika mahali ambapo watoto wako watafukuzwa shuleni kwa sababu ulikuwa kanisani na ukanunua mfuko wa simiti. Usiwahi kosa nauli ya kwenda mahali. Usiwahi kosa pesa ya kufanya mambo yako, fanya biashara, kujengea watoto wako nyumba. Usiwahi kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoa kwa jina la Mungu mwenyewe, Mungu analipa. Anasema kama watu wa ulimwengu ukiwafanyia kazi wanatulipa, je, yeye Mungu wetu? Maombi yangu ni kwamba unapopanda kwa kile ambacho tunaenda kutolea, Bwana a multiply your seed, a multiply, iongezeke na iongezeke. Usiwahi regret ya kwamba ulitoa na ukakosa chakula. Usiwahi regret ya kwamba ulitoa na biashara yako ikadidimia, ama uliuza kuku yako na zile zingine zikakufa ama zikakosa kuendelea, ama kile ulipanda katika kazi ya Mungu hautakiona, haujawahi kukiona ikileta mazao katika maisha yako. Haleluya!
Utapanda, utalala usingizi mzuri, utakula vizuri, utavaa vizuri, biashara yako itanawiri, utafanikiwa katika maisha yako na utafanikiwa katika njia zako, kwa sababu umepanda kwa jina la Bwana na wewe umepeana moyo wako kwa ajili yake, na wewe umekubali kile ambacho kinaendelea, na wewe umepanda kwa ajili ya maisha yako. Wacha ikawe si maisha yako peke yako, ikawe pia umepanda kwa ajili ya familia yako. Vitoto hivi ambavyo vinakimbia kimbia hapa, vina gift watoto wao waabudu mahali ambapo ulipanda. Haleluya! Kwa sababu ulipanda katika ufalme ambao hauishi, na ulipanda kwa udongo mzuri ambao ni kanisa hili. Unapanda, ukipanda hapa unapanda kwa udongo mzuri, kama hujui, unapanda kwa udongo mzuri, na Mungu ambaye ako hapa anayesikia ni Mungu ambaye analipa wale ambao wametoa kwa ajili na kwa jina lake mwenyewe. Amen. Haleluya. Na tuko na mfano wa Makedonia. Mimi sijawahi sukuma yeyote kutoa katika kanisa hili. Maandiko inasema kupeana hapo mstari wa 6. Sijui ni usome huo mstari, mstari ambao unanitia moyo, ndio mstari ambao ninatumia wakati ambapo ninasikia nikaweze kufanya kitu. Hapo mstari wa 9, kifungu cha 9 mstari wa 6, 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Yaani yule ambaye anapanda kidogo, obviously huwezi kutarajia kuvuna kama yule ambaye alipanda kwa wingi. Amepanda eka moja, atavuna kutoka kwa eka moja, si eka 10, manake wamepanda kwa eka moja. Andiko inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, atavuna kwa ukarimu. Na hapo mstari wa 7 inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, atende kama vile alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Hii ndiyo mstari ambao ninatumia hapa kwa hii kanisa, kila mtu kumpatia nafasi ya kutoa kulingana na vile moyo wake umempa. Na mimi huwa ninaamini kile kinatolewa kinatosha, kinatosha ile kazi ya Mungu ambao tumekusudia kuifanya. Haleluya, haleluya. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulikuwa tunakuja kufungua kanisa huko tukiwa Mombasa, tukawa na katimu ya kuhudumia, na tukawa sasa tunapanga mission ya kuja huko Machakos tukaweze kuja kufungua kanisa, kuanzisha kanisa. Ndio tulianzisha kanisa hapa Tumba, na hiyo kanisa ndio ilitoka ikawa hii iko hapa, na ikatoka ikawa ile pale iko pale. Wakati huo kuzaliwa na hiyo, na tukaita mkutano, tukaita meeting ya kutoa pesa, tukawa na mtu mzuri wa kutuchangisha pesa kapatikana, na tukachangisha hapo, tukachanga, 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 nataka tukuje. Na unajua mwisho tulihesabu pesa ngapi? Tulihesabu 9,000. 9,000 ndio tulipata kwa hiyo fundraising yote. Na tunataka tulete missionaries huko Machakos, huko waje kuja tufanye ma crusade na tufungue kanisa. Na nikainua zile pesa, nikamwambia Mungu, sasa Mungu, hii pesa ndio umefanya nini? Umetupatia na kazi yako. Tunataka hizi pesa uziwezeshe, zitupeleke, zitosheleze kila hitaji na zibaki, na zibaki. Na kwa kweli zilituleta hizo pesa na tukazitumia na tukamaliza mkutano, watu wakaokoka, watu waliokoka zaidi ya watu 100, na karibu watu wakaingia kanisani. Kanisa ikaanza hapa Tumba lenye nguvu sana. Ile pesa tulipewa, tukaamini kwamba Mungu ametupatia zitosheleze, Na zikatosheleza. Na kwa sababu alifanya miujiza, tulikuja tukakuta ile kanisa ilikuwa tunafanya nayo ya Redeemed ya Msituni wametayarisha mambo mengine, kwa hivyo gharama yetu ikaenda chini. Wengine tulikuwa tukuje nao wakakosa kukuja, gharama bado ikawa imekuja chini, na ile pesa tukaja tukaitumia na ikabaki, tukarudi na some change kule Mombasa, sijui ilikuwa ni 600 or something. Kwa sababu gani? Mungu anatoshelezea mahitaji ya kile ambacho anataka kushiriki na kutenda. Kwa hivyo nimefanya hesabu ya kwamba kazi ambayo tunafanya hapa ya kutengeneza zile washrooms ikiisha vile ambavyo ya tunastahili kuifanya iishe, inaweza kukula hata about 350,000 ambao kazi ambayo iko pale ikienda kuisha. Unaanza na septic, unaingia kwa kujenga, ikienda kuisha kila kitu, kukorogea na mambo mengi, 350 zitaweza kumezwa pale. Haleluya! Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neema yake inatosha. Yeye ni mtoshelezaji wa kila jambo. Hakuna jambo tumesha set out to do as a church ambao imetushinda, na kwa sababu tuko na huyo huyo Mungu. Maandiko inasema ni ile jana, leo na hata milele na milele. Tutaenda kushiriki kutoa leo na tutatoa na kazi itaendelea. Tayari tumeshaanza, tulienda tukatoa pesa kidogo kwa benki zile zilikuwa, tumenunua mchanga, tukajumpstart ile kazi ambao tunaenda kufanya. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutuwezesha na atatuwezesha na nini? Moyo wako. Haleluya! Ukipeana tu moyo wako, utapeana kile ambacho utafanya kazi ya Mungu. Peana tu moyo wako, peana tu moyo wako. Haleluya! Leo Mungu anataka tu mioyo. Ukipeana moyo wako, utapatia yale mengine. Haleluya! Na yataenda kukubariki. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba. Baba, ninakushukuru.